Setu mwene ombole mwikulu mwami wabwetu bulamu bichanga bino lunge twechembela obushu. Walotinga niwe mwanasangana babili basatu lani china nochua muchunge nenu. Twashi ile cha mambo onu wami obo tatuna bashe unshina make tulimona no mwenye ochuo tolombolo tuimanine. Nela yose enembe awa mutu monobe mambo echutelu nila anolobe china. Tumano obalembe atomone ele mbichanga byose. Obalembe atomone ele atayo mitima ya bengela. Emone elona obalembe lumbaka wetu bwisengwe wetu bwise elelo. Bichanga bino lunge twechembela obushu mpaka lui olono mambo tonda keto ola muchunge nobe mbichanga byose tulimokocha nikanya tulimona byose bya elelo cha Yesu Kristo etomonye. Amen.
Tena ya huku, tena Yesu mfalme atakuja. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangu asubuhi.
Sawa. Kizi kuonekana sawa. Sawa, mimi naitwa na familia.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni kweli tuko kwenye matanga, na ndio maana watu wanaambiwa kwamba sisi wote ni wageni hapa duniani, tu wasafiri. Na siku ya mtu ikifika, basi nani atazuia? Hakuna. Maana kifo ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na kile Mungu anachokifanya ni lazima tuitikie amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Sijue kama de village yupo kabla tujaanza ibada yetu. Ikiwa de village yupo, tunahitaji aje aongee mawili matatu, na baada ya kuongea mawili matatu tunaendeleza ibada yetu. Mwenyekiti wa SN, karibu.
Miwechi longe. Tumeshimika nyamanga ono batuma nebo sobya sobya. Wicho jumuka netu wicho no mawatushikana. Nani ushanitende alondo abatu ishi alamu abatu. Batu muishi ingela nkanisa timanya Mungu. Lakini ole bange watu mungela kanisa jari banabo. Bakiwa kisango chuntu mungela kanisa kumbe mo bisabo ke wewe bose. Yoso mwana wa Mungu kumbe bope. Twingele kanisa na tumanye kanisa ile etobeni. Hapana kumungela kanisa longo longi ongento umubunjo enji pele kanisa yetu miwechi. Kwa hiyo no mama tola mahakika SN twaishi na tukwa tatushi changane ebonde. Tatushi iki ono mama angale ne ebonde changana na byashi muishi. Ono mama mashi shwale ono mama mume pole sana. Aita achi am olo manga sana. Kwa hiyo twakanya benu tutosebya umwicho no ma na bebe ni ese baze manga mutushika betu twashikela na makiwa manga jutumuchinya baze ba ochu. Mbuka shile munze ile mbuka ya shafa. Na mutu nene jonu tunsenge mpaka binu tulina batumanga balwachi batobo omaona. Kwa hiyo tunamwona bino baso tutosebya umwicho no ma twana saka ule uyala shamuko wa mtu kila mtoto akabochie twali biyo ya mwisho bila kumini tumiwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, tunaanza ibada. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, Ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Tuombe. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo tutaomba mwimbishaji atupe wimbo mmoja, na baada ya wimbo mmoja tutakwenda kusikia maisha ya marehemu, habari ya maisha ya marehemu kutoka familia na baadaye kanisani. Karibu mama kwa wimbo.
Tutaenda na wokovu 149. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika akanitilia Bwana Yesu asifiwe.
Karibu familia kwa habari fupi ya maisha ya marehemu.
Miwechi miwechi na miomo enile mutaka ibale a oli obana lubaka lutule nalo tawambaka mulimo lwashale mwikambo lya kulimanga mulimo utwa mwatune mwatwa miwechi mulimo utwa mutwenda mtuma picha na alalo bali muhito mwashitangaze mwahilo mohila o benu miwechi ataka ni muloshi ei ambali tenda nibo uno mama watushika hano tusoma yake utuba ama yake lisala kila mtu aungililwe washiwe ekyo misamtwa mahaya miwechi loki katango soma utuba ise.
Miwechi bino byatenda nze ibibyo tuli mu be autuba ya marehemu ite byala mano amanda na choba. Marehemu ashiri mu buchiwa ochina la Sanato Bakeni. Ashiri aikiwa ochina la Mama Eto ichina ishilalumba sana. Abochilwe grupema ya Basombo mboka ya Ekondo mwaa wa elufwemo makana yenda ma omimanachi ni ochi. Sekyo wa marehemu abi mubuchi wa Lomungo Selemani wa jamaa ya Basombo nyumba yichichi Engolo. Inyaki wa marehemu abile mubuchi wa Bikengwa wa familia ikyo ya Basombo nyumba yichichi Balemangoma. Bana babuchile marehemu abuchile bana ntoba mbabo bana ntoba basato ba machi basato ba mlome mbabo se bana ntoba batano balutangulia omo iwashikala miomo ashikile bakyo olo maomi mabele na batano na bakyo ololo maomi manachi na batano. Achi amarehemu tashile na achi amanga zaidi ashile wakinlemi. Malwachi marehemu asumbuliwa muda wale ya sana na bulwachi wa pressure na yekyo pressure yalocha mpaka ipoza na leo ipoza ilwa mmocha oluu okyo meshi tarehe obi mabele chamwe chiwebele onu mwa autole muole wa efuchibele maobi mabele na mtoba na saa chisato marehemu anatushika miwechi.
Miwechi longe ocho imsao ama utuba ya marehemu akalamo aleka lumbala na bisenge miwechi longe na hono mwechi tuba tuli hano yanja ocho meshi na twa oseluto lusukulu abiri miwechi longe na miomo.
Karibu kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sawa, tunasoma risala fupi ya marehemu toka kanisa la mahali la XM. Marehemu alijulikana kwa jina la Sanato Bakeni. Alizaliwa pa kijiji cha Ikondo mwaka wa 1940. Huduma na ubatizo. Mtumishi Sanato Bakeni alibatizwa pa Baraka tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka wa 1978. Huduma. Alikuwa ni mwombaji tangu Kongo mpaka kambini Lugufu na hapa Nyarugusu kwenye chumba cha maombi Uamsho SM. Lakini pia alikuwa akishiriki vizuri masali au ibada za asubuhi na kutoa michango mbalimbali.
Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuhusu maisha yake ya imani, mtumishi Sanato Bakeni alitengeneza maisha yake kipindi cha magonjwa yake. Lakini pia mwishoni alisema muda wake wa kuondoka umekaribia, maana mbingu imefunguka. Na ilipofika jana usiku na saa 3, mtumishi akahamishwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu cha kujifunza hapa, ni kutengeneza maisha. Wengine wanapofikia wakati wa magonjwa wanakwenda kumsahau Mungu, lakini ndugu yetu hakumsahau Mungu mpaka akaweza kutengeneza maisha yake. Bwana asifiwe sana. Hivyo kama kanisa la mahali SN na Betsaida kwa ujumla, tumebaki na pengo kubwa, na kwa kuwa Mungu amempenda zaidi, hatuna budi kusema jina la Bwana libarikiwe. Amina. Haleluya. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na programu yetu. Wale ambao tulioagana nao kwa ajili ya usomi wa maandiko matakatifu wafuatane kama walivyopangiliwa. Karibuni. Na kisha usomi wa maandiko matakatifu, mwimbishaji atasimama, atatupa wimbo. Kupitia huo wimbo utakuwa wimbo wa kufanya mchango hapa, pia na kukaribisha mhubiri wetu atakayetulisha neno la Mungu. Karibuni.
Sawa, tunasoma Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nami gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Tunapenda kusoma maandiko matakatifu kupitia Injili kama ilivyoandikwa na Mtume Yohana sura ya 14, tunaanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Maandiko yanasema, Yesu njia ya kwenda kwa Baba. 1. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu. Muamini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama isingekuwa hivyo, ningekwisha kuwaambieni. Sasa nakwenda kuwatayarishieni nafasi, na nikienda na kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwepo nilipo mimi. Mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. Tomaso akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda, tutawezaje basi kuijua hiyo njia? Yesu akamjibu, mimi ni njia na kweli na uzima. Yesu akamjibu, mimi ni njia na kweli na uhai, hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Karibu mwimbishaji, tupe wimbo. Kupitia wimbo huo tunatoa mchango pia, natakayelisha neno la Mungu ajiandae kupitia wimbo huo.
Abe changiwe. Amena. Angiwe manga. Amena. Tokembelile tupe batano nusukumakela bushoni. Abe changiwe. Amen. Tuimane. Ale ate, ale moi ono, isombela la tonyonyi. Ale ate, ale moi ono, isombela la tonyonyi. Ale ate, ale moi ono Yesu, isombela la tonyonyi. Ale ate. Tokembete ba onda batano. Yo, ale ate, ale moi ono Yesu, isombela la tonyonyi. Ale ate. Ale ate, ale moi ono, isombela la
Benu migwe chilonge tulimutaka tusaishia mwatu kidogo obanda na chila karatasi cha bangwa bangwa o cha picha chama oya bande a bala baenda mapicha batwan ila maozi obile changana mya o bande ama wa 1983 ila twasoma mtwalo butwa ma wa 1980 chingana ipi ya kemya ya ima wa lubutu.
Basi tuwe kimya ili tusikie neno la Mungu kwa pamoja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa wale wanaotuzoea tunachukua muda wa kutosha tunaposimama kutoa neno la Mungu, lakini hatuna maneno mengi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunagusia neno linalosema, je, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma andiko la msingi kutoka Injili ya Yohana, ni Injili ya Mathayo tafadhali, ile sura 16, msomaji ataanza 13 hadi 17 pale. Karibu kwa usomaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Injili kama alivyoandika Mathayo, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyoandika Mathayo, sura ni ya 16 mistari ya 13 hadi 17. Biblia inasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? 14. Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. 15. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17 na mwisho, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaenda kuomba Mungu. Tukuzwe Baba wa uzima wote, tunapata hii nafasi kwa neema. Asante kwa sababu tuko kwenye ibada yenye kujaa majonzi na simanzi. Kwa hiyo tunaomba faraja yako, neno lako li mbele yetu lipate nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu hapa, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko ya mwandishi Mathayo yanatueleza jinsi Yesu alivyokuwa katika harakati za kutangaza Injili. Basi siku moja aliandaa safari akaenda kwenye mji ulioitwa Kaisaria Filipi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mji uliopatikana kwenye milima ya Galilaya kaskazini. Na mji usifananisha au kulinganisha na Kaisari ambamo ndani yake aliishi akida wa kijeshi Kornelio. Ni miji miwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipofika kule kwenye ule mji, Yesu akaanza kuuliza ule msafara alioambatana nao maswali, akaanza akauliza ule msafara, je, watu nasikia wananinena mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kujibu lile swali. Wamoja wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe Yohana, wengine hivi, wengine hivi, wengine hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu akayasikiliza yale majibu yao, akayaona hayajatosha, akawageukia wale wanaotembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawauliza Filipo, Andrea na wengine, sasa nyinyi ninaotembea nao mnanitambua kuwa mimi ni nani? Mmoja wao aliyeitwa Petro akapaza sauti akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Petro akamtambua Yesu Kristo ni nani. Neno letu linasema nini? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa wakati ule walimuita Yesu ni mmoja wa manabii, kwa sababu wao walizoea manabii. Israeli walikuwa na manabii wengi, walizoea manabii. Walipoona jinsi Yesu anavyofanya, wakasema huyu ni mwingine nabii. Bwana Yesu abarikiwe sana. Wakasema huyu ni nabii mwingine. Sasa kumbe walikuwa wanakosea. Petro ndiye aliyetoa jibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye msafara ambao Yesu alitembea nao, alitembea na watu wengi wenye nia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao waliambatana naye kwa sababu gani? Analisha watu, anawalisha watu vyakula. Wengine wamtegee tu, waone pala atakosea, atakosea wapi, wabebe mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kundi kubwa lenye nia mbalimbali. Sasa watu ambao waliambatana naye, ambao aliwachagua, Kuwa wanafunzi wake. Mmoja akamtambua kwamba wewe si nabii, wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye Mungu. Ni vile Injili ya Yohana inasema, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ikiwa tunayaona haya hii miti tunakanyaga udongo, ni yeye alifanya. Ni vile Biblia inasema pasipo yeye kusingefanyika chochote, na ndani yake ndimo mulimo na uzima wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu kamili. Sasa elimu ya sasa hivi inasema Yesu ni mtume, ni profete mwingine. Unaona kule sasa watu mpaka leo wako sawasawa na wale wa wakati Yesu alipokuwa hapa duniani. Wanamuita kwa majina mengine tofauti ya jina lake halisi, Mungu aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usomaji, uangalie ile verse ya 18 nafikiri. Tuangalie inatuambia nini pale.
Tunasoma verse ya 18 kwenye hiyo 16, sura ya 16 Mathayo.
Ndio.
Verse ya 18 nasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio.
Amen.
Endelea.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme.
na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe sikiliza maneno ambayo yametamkwa na Yesu mwenyewe kwa watu ambao wanamjua kwamba yeye ni nani. Wanapewa mamlaka kwamba chochote atakachofungua kimefunguliwa na mbinguni, chochote atakachofunga kimefungwa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomtambua Yesu Kristo kuwa ni Mungu halisi, hao wanayo mamlaka, wamepewa funguo za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe tu kwamba tumwamini Yesu Kristo, maana yeye ndiye Mungu halisi, tuweze kupata mamlaka kutoka kwake. Na Bwana atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ndo neno la Mungu. Neno letu kwa leo ni kwamba mjue ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu 100%. Licha kwamba alizaliwa duniani akavaa mwili wa mwanadamu, lakini ni Mungu. Na kinachoonyesha kwamba ni Mungu kweli, Yesu alikufa, lakini hakukaa hapa duniani, alifufuka na karudi kule alikotoka, maana ndo nchi yake ya asilia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo tutamwalika ndugu hapa, atasimama kwa ajili ya kuombea ile sadaka na kuombea neno. Karibu.
Tunakushukuru Baba yetu uliye juu, tunakutukuza Mungu wetu wa Ibrahimu. Baba, tunaombea sadaka hilo Bwana, Baba libariki Yesu Kristo. Baba, tunashukuru watu wote waliotoa na watu wote ambao wamekosa kitu cha kutolea, e Mungu.
Siku nyingine wapate kitu cha kutolea, ni katika jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunafika muda wa kwenda malaloni. Kwa hiyo tutamwalika mwimbishaji atupe wimbo wa kutuongoza ili tuende malaloni.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuondoka kuna tangazo mbili zilizosalia. Ya kwanza inahusu wahudumu wote wa chumba hiki. Pindi tutakapotoka malaloni, mnahitajika kukutana. Kwa hiyo pasio wa kuondoka. Na pili, wachungaji wote ambao tumeshiriki nao kwenye ibada hii ya mazishi, tutakapotoka kule tutafika kwa ndugu, tutapumzika kwa ndugu Daudi. Ni hapo tutakwenda kupumzika. Na tunamwalika Reverend Filemo ili atuombee safari ya kwenda malaloni, pia aombee na jamaa ambayo iliyoachwa. Karibu.
Uragororotse Mana uri mu ijuru, uragororotse kugira neza. Ijambo ryawe rirambwira mu Musiguzi, ikintu cyose gifise umwanya waco. Hari umwanya wo kuvuka, hariho n'umwanya wo gupfa. Byabaye byiza umwene data tuvuyemo, Mana nyaguhora ku ngoma, ko byabaye byiza ko atuvamwo agataha. None Papa uri mu ijuru, turasengera runo rugendo rwo kuva hano twerekera Mana tugenda hajya kumuhamba, ubane natwe kandi utugirire neza, ndetse urushize kuturinda no kutuzigama, ndetse tubone ukuboko kwawe. Kandi turasengeye umuryango Mana wayavuyemo, uremeshe kandi uwugire neza, ndetse urushize kubarwanirira, babone ukuboko kwawe n'ikiganza cyawe cyiza. Uzobukoze mu izina ryawe ryera Yesu, amen.
Basi karibieni huko wa vijana, tuchukue jeneza tujielekeze malaloni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio, tunaendelea na huduma yetu ya mazishi. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili huu wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena nikawakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya ndugu huyu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake.
Songola.
Sisi twarudisha mwili wake udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Karibu, tunakaribisha wachungaji waje watie udongo, baadaye familia na kadhalika.
Tupe wimbo.
Soma.
Twende na beat.
Iniumiza ule jamaa mtumbo, inipiga teke. Inipiga ngumi kiza iruka. Wewe. Ana bahati. Ana bahati kukaa.
Hatakosa kukaa.
Wazoni wewe ni wewe.
Nishachukua sana. Nishachukua sana. Au tuone. Ajuka watu
Samani.